Rais Dr. John Pombe Magufuli wa Tanzania na Rais Yoweri Museveni wa Uganda pamoja na mawaziri wa nishati wa nchi hizo wamesaini makubaliano ya ujenzi wa bomba la mafuta pamoja na kusudio la kuanza kwa ujenzi wa mradi huo kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga, Tanzania, na kueleza faida za mradi huo kwa Watanzania. Halfani Lihundi na taarifa zaidi kutoka Chato, Geita.
Katika kikao kilichofanyika kwenye uwanja wa ndege wa Chato, Rais Dr. John Pombe Magufuli alitumia nafasi hiyo kueleza Watanzania faida za uwepo wa mradi huo kwa Watanzania, ikiwemo ajira, malipo ya fidia pamoja na masuala mengine muhimu kwa uchumi wa Watanzania.
Mheshimiwa Rais na ndugu wa Tanzania, mradi huu una faida nyingi. Kama mlivyosikia, bomba litakalojengwa litakuwa na urefu wa kilomita 1445 na hivyo kulifanya bomba hili liwe refu zaidi kwa mabomba yanayotumia teknolojia ya kupasha joto duniani. Tathmini ambayo imeshafanyika kwenye kilomita zote 1115 za upande wa Tanzania. Kwa hiyo katika barabara hii yote patakapopita bomba, watu zaidi ya 90,000 wataguswa na wale watalipwa fidia, na fidia zinazokadiriwa zinafika bilioni 21. Vile vituo, maeneo yale ya vituo yatakapojengwa vitakuwa na vituo 14. Vile vituo, wale wanaoguswa na kituo hicho kwenye maeneo hayo, hela watakazolipwa ni zaidi ya bilioni 9.9.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni anaeleza serikali ya Uganda ilivyoridhika na makubaliano hayo, ikiwemo mgao wa 60% ya faida ya mradi huo kwa Tanzania pamoja na 40% kwa Uganda kama walivyokubaliana.
Kule waziri alizungumzia barrel mapipa za mafuta 6.5 bilioni zinapatikana kwenye eneo ambalo ni 40%, na kama Mheshimiwa Rais alivyosema, nilitumia wataalamu wetu tangu mwanzo mpaka mwisho.
Kabla ya kusaini kwa mikataba hiyo, Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani na mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania wakaeleza hatua zilizopitiwa kabla ya makubaliano.
Mheshimiwa Rais, tunawashukuru sana. Napenda kutoa taarifa kwenu kwamba kazi za awali 12 ambazo zilitarajiwa ziwe zimekamilika tayari zishakamilika. Asanteni sana Mheshimiwa Rais, na tunawapongezeni kwa kazi kubwa. Lakini kulikuwa na kazi 15 kwa ajili ya kazi za awali kabla ya kukamilisha majadiliano.
Kutoka hapa Chato mkoani Geita, Halfani Lihundi, ITV.